Asante sana. Kwa jina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya Yono. Kampuni ya Yono tuna mkataba na wenzetu wa TRA, tunaendesha minada ya vitu mbalimbali hapa bandarini kila Jumamosi.
Mpaka sasa hivi watu wangapi wamebidi?
Mpaka sasa hivi ni watu wengi wamebidi hii mizigo. Ni watu wengi kama mlivyoona kwamba watu wengi sana walijaa kuweza kujinunulia hizi furniture ambazo mnaziona hapo. Kwa hiyo
Na mpaka sasa hivi tumeona watu wamekagua makontena 10 na tunaambiwa yapo zaidi ya 20. Mengine mbona yameyafunguka?
mnada unaendelea kama tulivyosema kwamba tunaenda na ICDs nyingine. Kwa hiyo mnada bado unaendelea.
Kwa hiyo hayo makontena mengine yaliyobaki yako kwenye ICDs nyingine,
Tulipouza hapa ni mengi sana. Inawezekana ulikuwa uangalia yako ni mengi sana haya. Nilivyokuwa nikisoma roti ni zaidi ya 30 hapa.
ila mengine hayajafunguliwa.
Yote yamefunguliwa.
Mmeridhika na bei labda watu walizobidi, mmeridhika nazo?
Sasa hilo mimi kama wakala kazi yangu ni kuuza. Masuala mengine zaidi watajibu wenzangu wa TRA. Lakini kiukweli wateja ni wengi waliohudhuria mnada huu na waliobidi ni wengi. Sasa baadaye nitafanya majumuisho kuona ni wangapi wameweza kufanikiwa. Kwa mpaka sasa nilikuwa nauza tu, bado sijafanya majumuisho kwa sababu bado naendelea na mnada.
Kuna sakata kubwa la Mheshimiwa Makonda makontena yake. Je, kontena yote ya Makonda nayo yameingizwa kwenye mnada huu ama kuna mengine yameacha?
Mimi najibu kwa level yangu. Kazi yangu ni kuuza. Na hapa hatuuzi vitu hivyo tu, tunauza vitu vya aina nyingi. Kama nilivyosema, mmeona kuna farm equipments, matrekta yako pale, magari. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tunauza. Hatuko purposely kwa ajili ya hilo tu. Pamoja na hilo, lakini na vitu vingine pia vingi vinauzwa.
Basi tukizungumzia makontena ya furniture za shuleni, mme nani mangapi sasa hivi ambayo mmeyatoa?
Tumeuza mengi kama mlivyoona kwamba nilivyokuwa naendelea kuuza lot by lot. Lakini sasa nimesema bado muda unaendelea, nitakiwa nikafanye reconciliation kujua ni mangapi yametoka. Currently bado naendelea na mnada. Siwezi kukatisha mnada nianze kufanya reconciliation. Labda nimeona niongee na nyinyi wenzangu kwa sababu naendelea na majukumu mengine.
Na makontena yote ya furniture za mkuu wa mkoa yote yapo hapa au labda yapo sehemu nyingine, yamewekwa sehemu nyingine tofauti na hapa?
Mengine nimesema watajibu wenzangu wa bandari. Mimi najibu kwa level yangu kwa maana ya kuuza. Lakini pia mnaweza mkawafuata viongozi wenzangu wa TRA na wao wakajibu mawili matatu. Kwa level yangu mimi ya kuuza nimeuza kadiri nilivyotumwa.
Tuambie umeuza mengi na wengi hawajafika bei, tunashindwa kuelewa idadi kamili. Watu wasema wengi hawajafika bei.
Nawashukuru sana, lakini niseme kwamba nimeuza. Nadhani mmeona mengi yamefunguliwa na watu walikuwa na positive participation ya kubidi wakati nikiendesha mnada. Tuamini kwamba wako walionunua na mengine tutaendelea kuuza kwa sababu huu mnada hata kama hajauzika sio wa mwisho. Tutaendelea. Hii ni biashara inafanyika kila Jumamosi mpaka tuhakikishe tumeuza yote. Na kwa sababu ni vitu vingi tunaendelea kuviuza.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.